Yes, mtazamaji wa Mpenja TV, bila shaka hujambo, na leo ni Machi mosi mwaka 2022. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon, niko maeneo ya Manzese, Dar es Salaam, na asubuhi ya leo nahitaji kuweza kusoma na kupitia vichwa vya magazeti ya michezo ambavyo vimeandikwa kwa wino mzito. Tufahamu wahariri na waandishi wa habari wamekuja na nini mara baada ya weekend ambayo ilikuwa nzito kwa baadhi ya timu, lakini pia ilikuwa nyepesi na nzuri kwa baadhi ya timu, hasa wakubwa wa soka la Tanzania kwa maana ya Simba waliokuwa huko nchini Morocco na Yanga Afrika ambao walikuwepo uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa Dar es Salaam wakicheza mechi yao ya NBC Premier League. Nyuma ya kamera ni Albert Mlingo, karibu sana tuweze kupitia vichwa vya habari vya magazeti asubuhi ya leo. E bana, sawa, tukianza sasa na gazeti la Mwana Spoti, habari ambayo imekolezwa kwa wino mzito imeandikwa siri nzito, Bangala Dr. Ucho watajwa, Saido Balaa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti, lakini wameandika Geita Gold na Yanga ligi kuu Jumapili, mechi inapigwa CCM Kirumba. Lakini habari nyingine anasema Simba yatua na dawa ya kisasi. Hao ni Simba Sports kwamba wametua na dawa ya kisasi. Nafahamu kwamba na hapa kwenye habari picha unaweza ukaona pia namna ambavyo mwandishi amejaribu kuelezea. Hapa kijiweni wako wadau ambao wanapitia magazeti asubuhi ya leo, na sisi tutazungumza nao ili tuweze kufahamu maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeandikwa kwenye magazeti asubuhi ya leo. Tutaweza kuzungumza nao moja baada ya mwingine hapa, tutapata maoni yao na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Bana brother, mambo vipi?
Safi, vipi kwema?
Uko fresh?
Niko kwema.
Mpango inaenda?
Fresh.
Eh bana, wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Mimi shabiki wa Msimbazi.
Msimbazi. Eh bana, hapa tukijaribu kuangalia gazeti la Mwanaspoti wanasema Simba yatua na dawa ya kisasi. Mechi iliyopita mmechapika na RS Berkane. Unaamini ni kweli mmetua na dawa ya kisasi na unahisi ni dawa ipi ambayo mmewaandalia Berkane watapokuja Dar es Salaam?
Ya, dawa tuliandaa ni zaidi ni kujiandaa tu kimbinu zaidi. Tunaamini uwanja Mkapa mtu hawezi kutoka. Kwa namna yote, kwa sababu maandalizi ya mechi tunajua mtu akiwa nyumbani anafanya vizuri kuliko akiwa away.
Kule wenyewe wanasema waliwapigisha mechi kwenye mazingira ya baridi, na nyie Dar es Salaam huku kuna joto, kwa hiyo watalionja joto au?
Ya, kama inavyoonekana hali ya hewa yetu ni si rafiki kwa vilabu kutokea huko ukanda wa baridi, lakini kwa huku si inavyoonekana, hali inavyoonekana, maandalizi tutakayoweka zaidi, tunaamini tunawadhibiti na kuwafunga zaidi kama walitufunga sisi, kama wao walivyoweza kutufunga sisi.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Sawa, nimezungumza naye mdau mmoja ambaye pia anapitia magazeti, lakini wapo ndugu zangu wengine hapa nao tutazungumza nao mawili matatu ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri kabisa. Bana brother, mambo vipi? Shwari?
Salama kwema.
Kwema, uko poa?
Safi.
Wewe shabiki wa timu gani wewe?
Simba.
Simba. Gazeti la Mwanaspoti hapa wanasema Simba mmetua na dawa ya kisasi. Unadhani kisasi hiki ambacho mmekiandaa dhidi ya Berkane ni kipi na dawa hasa mlioandalia ni ipi?
Wale wakija huko watakufa tu.
Watakufa ngapi?
Wale hata nne zinafika. Maana kwa mpira ule watapigwa tu.
Lakini kwao wamewapiga mbili safi kabisa bila makando kando.
Mbili zile unaona magoli yenyewe yale. Lakini huko watapigwa mpira mwingi na watafungwa tu.
Eh bana, wewe unajiamini sana ndugu yangu. Maana wale Waarabu ujue.
Najiamini hapa atoki mtu kwa Mkapa, kafa hali hali simbusi wale. Wale watakufa nyingi tu blaza.
Na anasema hapa mmewaandalia dawa ya kisasi. Unahisi pale Simba dawa ya kisasi iliyoandaliwa itakuwa ni ipi?
Pale mtu mbaya tu kama kawaida Sako ataingia nyavuni. Na hicho ndio kisasi chenyewe, yani kisasi 3 au 4.
Bana, shukrani sana ndugu.
Poa poa.
Mzee wangu, heshima yako. Shikamoo.
Si.
Hauwezi kuongea kabisa. Wewe sio mwananchi mzee wangu?
Si.
Sawa. Lakini tumesoma pia kichwa cha gazeti ambacho kimeelezea juu ya siri nzito kukihusu kikosi cha Yanga, na wanasisitiza kwamba Bangala, Dr. Ucho wanatajwa kuwa ni balaa. Maanake kwenye hiyo siri nzito kuna Ucho, kuna Bangala na kuna Saido Ntibazonkiza miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwepo kwenye kiwango bora sana kwa siku za usoni. Tutajaribu kuendelea pia kupata maoni ya wadau hapa ambao wako wanapitia pitia na kuangalia vichwa vya magazeti asubuhi ya leo ili tuhakikishe tuone maoni yao wenyewe yakoje. Bwana, naona unatazama gazeti hapo. Shwari?
Fresh vipi?
Kama kawa, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Jonas.
Jonas, sio shabiki wa timu gani?
Mimi Yanga.
Yanga Afrika. Mwanaspoti hapa wanasemaje? Siri nzito. Bangala, Aucho na Saido watajwa kuwa balaa. Hivi kumbe siri ya Yanga ndo hao watu watatu au kuna siri nyingine yoyote ambayo unaifahamu nzito hapa?
Hapana, mimi ninavyojua kwamba kila aliyopo hapo Yanga ni hatari pia, ni balaa. Sema tu wao wamewekwa kama headline, lakini yani wote kikosi cha Yanga kizima ni hatari.
Kwa hiyo kumbe inawezekana wewe kuna siri yoyote nyingine unaijua, manake Yanga msimu umekuwa wa moto sana ndugu yangu.
Hapana, hata kama tuna siri hatuwezi tukasema hadharani, wana Msimbazi wasije wakasikia.
Wanaweza wakasikia.
Wakasikia wakananilisi, unajua siri ni siri. Siri haitakiwi kuwekwa hadharani mzee.
Mechi ijayo mnakwenda Mwanza. Tutegemee siri nzito ikiendelea kuwapa matokeo Mwanza. Manake Geita Gold wanatumia uwanja wa CCM Kirumba mechi ijayo.
Yaani wangetumia uwanja wote lazima wafungwe mzee.
Kirumba pale nyewe pamekuwa si pazuri sana kwenu kwenye historia.
Sio tatizo, wameshasema sana, kuna sio kiwanja hicho tu, viwanja vingi tumewahi kwenda ambao walikuwa wanasema tutoki, lakini tumetoka. Kwa hiyo siwezi nikashangaa huko Geita, sijui huko kwao Kirumba, lazima tutoke tena, tunatoka na mbili mzee.
Kwa hiyo huu ni mwaka wa kutoka kwenye viwanja ambavyo mlikuwa mtoki.
Iko wazi. Iko wazi. Sisi unajua tukiamua huwa tunaamua, wananchi hatushindwi jambo.
Bwana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Sawa, nashukuru pia.
Poa poa. Sawa, tumepata maoni ya ndugu yangu hapa, lakini tutajaribu kuzungumza pia na wadau wengine ili tuweze nao kuwasikia maoni yao, wao ni shabiki wa timu gani na mambo yaweze kwenda vizuri. Bana, mambo vipi?
Safi bwana, habari yako bwana? Habari ya asubuhi.
Uko sawa sawa?
Niko sawa sawa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zalau Muhammad Kitembo,
Mohamed, wewe shabiki wa timu gani ndugu yangu?
Dar es Salaam Yanga Africa, mwananchi.
Mwananchi. Mwanaspoti wanasema siri nzito. Bangala, Dr. Aucho watajwa, Saido balaa. Siri ya Yanga kuwasha moto wa namna hii msimu ni nini?
Siri ya kwanza kuwa na mdhamini bora, mfadhili bora, kwa maana GSM. Kwa sababu maisha wanaoishi Yanga huwezi ukafananisha na maisha ya wengine wanaishi katika vigesti gesti kwenye hoteli za kawaida. Avikitauni kama hujawahi kufika, ukifikishwa unaweza ukasema hii sio Tanzania. Kwanza siri ya kwanza hiyo. Watu wana relax, wanaishi vizuri, wanakula vizuri, wanafanya mazoezi kwa nani, wanalipwa mishahara yao. Hiyo ndio siri ya kwanza. Siri ya pili, kuna mtu anaitwa Profesa Nabi. Siamini kama kuna kiwango cha kocha anafikia profesa katika Tanzania hii.
Profesa Nabi.
Nabi. Tatu, msaidiki wake kazi unamuona. Kwa hiyo hiyo ndio siri ya pili. Siri ya tatu ni muunganiko wa wachezaji, kuwa na upendo, wanaunganika na wachezaji wenye uwezo mmoja mmoja. Ukiunganisha vitu hivyo vitatu lazima upate timu bora katika Afrika.
Kwa hiyo maana yake na mmeanza duru hili la pili kwa ushindi mnono. Na mechi ijayo mnaenda kucheza dhidi ya Geita Gold pale Mwanza. Maana yake tutarajie kuiona Yanga Afrika ikiendelea kuwasha moto wa namna huu.
Kwa level za timu za Tanzania kwa sasa, tukiacha ushabiki, hakuna timu ambayo inafikiria kabisa kwenda kushindana na Yanga. Ukitaka kulijua hiyo, angalia falsafa kila timu inayokutana na Yanga. Kwanza hatua ya kwanza wanachofanya ni kwenda kuzuia, sio kwenda kunani, yani ni kwenda kuzuia. Kwa hiyo hata Geita, yani sioni kama kutakuwa kuna maajabu. Kama kutakuwa na maajabu, Geita anaweza akaenda kumzuia Yanga. Na hasa ukiangalia hao matembo wenyewe wa ligi ya Tanzania wote wamekaa, wametulia.
Wametulia.
Ngao ya Jamii umeona, ukiangalia Mtibwa umeona, ukiangalia sijui Mbeya City umeona, ukiangalia nani Mbeya Kwanza. Sasa Geita asipati picha, japokuwa mpira una maajabu.
Bwana, mimi nakushukuru sana.
Asante sana.
Sawa, tumesikia mdau huyo naye akituambia wananchi wanatamba, na nadhani kinachowapa nafasi ya kuzungumza sana ni matokeo ambayo wanayapata, maanake yanawabaka pia yanawapa nguvu ya kuongea. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukatamani kutamba, lakini ukirejea kwenye data zinakukataa, kwa hiyo unakuwa hauna nguvu tena ya kutamba sana. Bwana bro, ni aje? Shwari. Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Fred.
Fred, wewe shabiki ya timu gani?
Mimi wa Yanga.
Yanga Afrika. Bwana, mwanaspoti wanasemaje hapa? Siri nzito. Bangala, Dr. Aucho watajwa, Saido balaa. Wewe ukiona Yanga moto iliyowasha, unadhani siri nzito ya Yanga kuwa kwenye ubora namna hiyo ni nini hasa?
Siri nzito ya Yanga kuwa bora kama hivyo. Seme kwa sasa hivi kikosi kiko vizuri sana.
Wewe unadhani ukiambia kuna siri pale Yanga inawafanya wawe wa moto, Kwa haraka haraka tu hivi nadhani wachezaji, kocha au mambo ya fedha tena sabuni ya roho.
Kwa sasa hivi ni kweli Yanga iko vizuri. Kwa sababu gani? Sasa hivi hela ipo, wachezaji wanaishi vizuri, hakuna mchezaji ambaye anasikitika kusema labda mshahara uingii unaingia kwa wakati, tofauti na misimu iliyopita.
Kwa maana yake sasa hivi hata stress hamna.
Hamna stress yoyote.
Unakuta mtu amekaa langoni anafikiria da, nyumbani hakuna msosi kule kamba inapigwa.
Umeona?
Ndio. Bwana mimi nakushukuru sana.
Haya, asante.
Sawa, tumepata maoni ya mwananchi huyo mwingine na tutajaribu pia kuhakikisha kwamba tunapata maoni wenye timu zao, maanake hawa ndo wenye timu zao. Kwa hivyo tutaendelea kuzungumza nao taratibu taratibu. Zangu heshima yako.
Hivi
Uko poa?
fresh tu kabisa.
Wewe shabiki wa timu gani?
Nani mimi?
Yanga Simba?
Yanga damu.
Yanga Afrika. Sasa mzee wangu hapa Mwanaspoti wanasema siri nzito. Bangala, Dr. Aucho watajwa, Saido balaa. Siri yenyewe Yanga kuwasha moto namna hii ni nini? Maana hamkamatiki nyie Yanga Afrika.
Yanga ni nzuri kwa ujumla. Wachezaji wake wazuri na anajituma vizuri na timu inaenda vizuri na uongozi wake ni mzuri.
Kwa sasa hivi mnazungumza kitu kimoja.
Kitu kimoja cha kwa kweli kuchukua ubingwa hapa siwezi kusema tunaweza kuchukua ubingwa, haitowezekana, lakini jinsi tulivyo tuko fresh.
Unahisi haiwezekani kuchukua ubingwa?
Inategemea lakini sasa kwa sababu naye wenzetu wanakuja mbio ni kama tunavyokuja sisi, ila kwa sababu unaweza kuteleza sehemu ndogo, unaweza wakatupita unachukua ubingwa.
Lakini kwa kikosi chako cha msimu huu unahisi inawezekana mkateleza kama mlivyoteleza msimu uliopita?
Kwa kikosi kama hiki kilichokuwa fresh, kwa kweli kuteleza kwake ndikuwa ni vigumu sana. Tunachukua hiyo ni moja kwa moja tu, ubingwa mbele kwa mbele.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.
Bwana sawa, tumesikia mwananchi mwingine huyu naye akijaribu kutupa maoni yake kuhusiana na hilo. Wako wengine wengi ambao wanapitia hapa vichwa vya habari vya magazeti ya michezo. Nichagize tu na magazeti mengine ambayo yameandika habari mbalimbali za michezo. Kuna gazeti la Wananchi linasema sasa gari limewaka, mechi mbili yahusika mabao matano. Habari picha inamuonesha nyota Saido Ntibazonkiza akionekana pale, na anasema Kisinda afunguka kurudi Jangwani. Unaweza ukasoma kwenye gazeti hilo. Anasema Feitoto Job arejea kuiua Geita Gold. Gazeti la Wananchi. Lakini gazeti lingine ambalo linaonekana hapa ni Sports Extra. Wanasema Simba tutalipa kisasi kwa Berkane, striker Simba Yanga hawakamatiki. Ukisoma Sports Extra unaweza ukaona kwamba ni striker gani ambaye amesema Yanga hawakamatiki. Anasema akubali wapewe kombe lao. Hiyo neno striker Simba limeandikwa kwa rangi nyekundu. Unaweza ukapata nakala yako pale na ukafanikiwa kuona. Na story nyingine inasema Pablo ataja mechi mbili za kutinga robo finali CAF, gazeti hilo la Sports Extra. Lakini Mayele Saido wana jambo lao Yanga, Nabi asuka utatu matata. Gazeti la Sports Extra pia wameripoti taarifa hiyo kwenye ukurasa wao wa mbele kabisa. Natamani pia kujadiliana mawili matatu na baadhi ya wadau ambao tumeendelea kuwa nao hapa ili tuweze kuona namna ambavyo mambo yetu yanaweza kwenda. Mambo vipi? Wow. Uko vizuri? Au uko vizuri? Sawa. Mambo vipi mzee wangu?
Poa, mambo.
Uko sawa sawa? Wewe shabiki wa timu gani?
Iko poa. Mimi Simba.
Simba. Kwenye kamera kidogo hapa ili tuweze kuona vizuri. Hawa Mwanaspoti wanasema Simba yatua na dawa ya kisasi. Lakini ukijaribu kusoma pia gazeti la Sports Extra wanasema Nabi ataja mechi mbili za kuingia robo finali CAF. Kwanza unaamini mnaweza kulipa kisasi kwa RS Berkane hapa Dar es Salaam?
Kama kawaida Simba ikiwa katika uwanja wa Taifa, mimi nafikiri inafanya vizuri. Hamna timu ambayo inaweza kutoka katika uwanja wa Taifa. Kwa hiyo tutafanya vizuri.
Na unaiona Simba ikifika robo finali kama ambavyo Pablo amenukuliwa?
Ni kweli sababu ukiona kwa mechi za nyumbani, na maana sisi tunatafuta point kama 6 au 5. Tukipata point 6 au 5 nafikiri tutafika. Bado tuna mechi mbili Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaweza kufanya vizuri pia.
Lakini hapa najua wewe mtu wa Simba, wanasema siri nzito, Bangala, Aucho watajwa, Saido balaa. Wewe unahisi siri ya wananchi? Kwanza wananchi unaona wako moto au unaona wa kawaida tu?
Wako vizuri kiukweli, tuseme ukweli.
Yanga wako vizuri mwaka huu, wamejipanga, wamesajili vizuri. Kwa hiyo tuone mwisho wa siku tutaangalia nani bingwa. Lakini sasa hivi siwezi kusema, maana ni mechi nafikiri ya 16. Yanga ameshacheza mechi ya 16, Simba ameshacheza mechi ya 15. Kwa hiyo tusubiri mwisho wa siku tutaangalia nani bingwa, lakini kiukweli Yanga wako vizuri na Simba pia wako vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bana sawa, nijaribu kugeuza pia sehemu ya nyuma ya gazeti hili la Mwanaspoti. Anasema njoo faster Auba mtaka Haaland aje Baka. Habari hii unaweza ukaipata hapo, lakini amezungumzwa zaidi hapa Pierre Emerick Aubameyang, nyota ambaye amesajiliwa akitokea Arsenal na anaonekana kuwasha moto sana ndani ya kikosi cha FC Barcelona chini ya Xavi Hernandez. Naye mwamba hapa Rasta ni aje?
Fresh vipi bro?
Kama kawa mambo yanaenda.
Mwaka. Fresh kabisa.
Wewe mwananchi
Ah, mimi sio mwananchi, nimevaa tu kama vazi.
mnyama au mnyama wewe kula njaa la kijani?
Eh, mimi mnyama. Ah, kawaida yeah.
Rasta watu wa peace. Bwana, gazeti la Mwanaspoti hapa wanasema Simba yatua na dawa ya kisasi. Unaamini inawezekana kulipa kisasi? Maana Berkane waliwakogesha mbili safi sana kule kwao. Hapa kisasi kinawezekana kulipwa?
Ah, kisasi kinawezekana kwa sababu huu ni mchezo na pia matokeo yanaweza katokea yoyote yale. Huwezi ukasema kisasi kisa kisasi eti kwamba lazima ashinde. Hapana, huo ni mchezo. Matokeo yote yanapatikana.
Na kwa namna ambavyo wewe unaitazama timu yako ya Simba ugenini, ni timu pekee kwenye kundi ambayo imepata alama moja kwenye michezo ya ugenini. Wanarejea nyumbani. Unaamini inawezekana wakapata alama tatu kwenye michezo yote miwili iliyosalia?
Alama tatu tunaweza tukapata katika michezo iliyobaki hiyo, lakini tukijitahidi, tukiongeza baadhi ya vitu.
Wewe unadhani ni vitu gani ambavyo Simba wanapaswa kuviongeza ili waweze kushinda hizo mechi mbili?
Ah, vinavyopaswa viongeze ni yale mapungufu ambayo tulionayo yajaziwe kidogo, matokeo yanaweza kubadilika.
Wewe kwenye Simba pale mapungufu ulibahatika kuyaona kwenye eneo gani?
Ah,
Hawezi kuzungumza kiufundi.
zungumzia poa.
Bwana, mimi nakushukuru sana Rasta. Peace man.
Poa, inakuwaje?
Shwari, unaitwa nani?
Jina langu naitwa John Petro.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga.
Yanga Afrika. Wanasema Yanga bana mna siri nzito. Bangala, Aucho watajwa, Saido balaa. Yanga msimu ya moto sana. Siri ya Yanga kuwa ya moto namna hii itakuwa ni nini hasa?
Jambo la kwanza tumepata mwalimu ambaye ni bora, ambaye analifahamu soka la Kiafrika kiundani zaidi. Na ndio maana Yanga ya msimu huu ukiangalia tofauti na msimu uliopita. Kucheza mechi 16 bila kufungwa, huo ni ubora ambao haujifichi. Yeah.
Ni ubora ambao haujifichi.
Haujifichi.
Na mechi ijayo mnakwenda kucheza dhidi ya Geita Gold. Mechi inapigwa CCM Kirumba Mwanza pale. Mwanza kidogo umekuwa ni uwanja mgumu kwenu kwenye historia, ambao alikuwepo pale alikuwa anawasumbua, Alliance pia alikuwa anawapa shida. Unaamini pia mnakwenda kuendeleza mlichokianza?
Yeah, mpango wetu kwanza ni kuhakikisha tunashinda mechi 8 mfululizo. Na mechi ijayo ni mechi ya pili. Kwa kikosi chetu kilivyo na kwa timu kama ya Geita Gold, na uhakika ushindi ni 100%. Itokee tu kwa vile ni mchezo.
Bwana, shukrani sana.
Haina shida.
Bwana sawa, tumemsikia ndugu yetu hapa, yuko mzee wangu hapa ameulizia gazeti la Jamhuri. Wenyewe wanaanzia pale wanapoanzia, wanapoishia wengine. Mzee wangu unapenda sana zile habari za uchunguzi, zile zinazochimbwa sana zile.
Kuhusu michezo?
Sio kuhusu michezo, nimeona manua Jamhuri, mwake wenyewe wanaingia ndani kule.
Sawa.
Wewe kule unapenda sana
Wapi huko?
ndani kwenye habari ambazo zimejificha za kiuchunguzi.
Napenda kujua habari za kawaida tu.
Aha, sawa. Wewe ni shabiki wa timu gani mzee wangu?
Mimi kwa mbali napenda Simba.
Kwa mbali
Napenda Simba.
Simba wanasema wametua na dawa ya kisasi. Unaamini wanaweza kulipa kisasi? Manake Morocco kule ugenini walipoteza, licha ya kuwa Niger walishinda mechi moja.
Mimi hiyo wana kwa kweli sina imani na hiyo, kwa sababu mwaka juzi kule walifungwa golini wakasema wanakuja kupindua, kuja huko ikashindikana. Halafu ni vipi mtacheza mchezo mnategemea kwamba mtapindua kwenu, halafu wenzenu wakija nao si wanataka vile vile eh? Mi maoni yangu kwamba ni kupambana ugenini Na nyumbani. Manake staili ya mchezo wa mpira ni ile ile, kwa sababu unaweza kucheza ugenini ukashinda au ukafungwa. Hasa unapoacha kabisa kupambana, hata usipate chochote, tumaini yako ni lini?
Kwa hiyo unawashauri nini Simba Sports kuelekea mechi hizi mbili ambazo wamesalia nazo ambazo watazicheza uwanja wa nyumbani za kombe la shirikisho Afrika? Maana wanahitaji kushinda ili kufuzu kwenda hatua ya robo finali.
Sawa, wanahitaji kushinda, lakini swala la pesa nani, mechi za ugenini kukaa nini ile inaitwa nini,
Kuweka basi.
kuweka basi, hiyo mimi siriziki kabisa, kwa sababu mechi mbili zinataka matokeo ya jumla. Sasa kama wewe utaacha kabisa mchezo mmoja alafu unatumaini mchezo wa pili na mwenzio ana haki vile vile. Kwa hivyo mtindo wa kuacha wa kuweka basi mimi asikubaliane nao kabisa.
Wewe unataka wafunguke.
Kupambana tu kama kawaida. Na nyumbani unapambana na ugenini unapambana.
Shukrani sana mzee.
Asante.
Bwana, mambo vipi?
Lakini wewe ni nani sasa?
Mimi naitwa Oscar Nixon natoka Mpenja TV.
Mpenja TV. Sawa.
Nashukuru mzee.
Asante, asante.
Bwana vipi bwana?
Fresh kama kawaida.
Swali? Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Shafi Dali na Tumbo.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Simba.
Eh?
Simba.
Simba Yanga?
Simba.
Mbona kama vile hujaeleweka?
Ah, Simba Simba.
Nakuuliza tena, wewe shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba bwana anasema mmekuja na dawa ya kisasi ya kuweza kuwaua RS Berkane. Unaamini inawezekana kwanza kuwatwanga Berkane nyumbani na mechi ambazo nyingine imesalia kwa ajili ya kwenda hatua inayofuata ya robo finali ya michuano ya kombe la shirikisho Afrika?
Hapo mimi kikweli siwezi nikajua, ila kwamba swala mimi naomba tu wajitahidi tu, kazi iendelee.
Kuna imani ile ya kwa Mkapa atoki mtu. Unaamini inakwenda kuwasaidia msimu huu?
Inawasaidia.
Inawasaidia vipi?
Yaani hapo kikubwa wakaze tu.
Inakuwa inawapa morali. Bwana mimi nakushukuru sana.
Haya, asante.
Ice cream zimeisha zipo? Zipo. Basi haina noma, atakuona.
Fresh, fresh.
Sawa. Tumemsikia pia naye ametupatia maoni yake kuhusiana na hiki ambacho tumejaribu kukisoma hapa. Lakini wapo wadau wengine pia hapa wanajaribu kusoma vichwa vya habari vya magazeti asubuhi ya leo. Na mimi nitapata maoni yao hapa hasa kuhusiana na yale ambayo yameandikwa kwenye vichwa vya habari kwenye magazeti ya michezo. Bana kaka, mambo vipi?
Safi.
Uko sawa sawa?
Mko sawa tu.
Wewe unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Hamisi
Hamisi, wewe shabiki ya timu gani?
wa Yanga.
Yanga Afrika. Mwanaspoti wanasema mna siri nzito nyie. Siri ya mafanikio ya Yanga wewe unadhani ni ipi kwa msimu huu mpaka sasa? Manake kwenye mechi hizi 16 mlizocheza ni tofauti na misimu minne iliyopita ya nyuma ambayo mmeondoka patupu kwenye ligi kuu.
Hii mwaka huu ni ushindi tu. Tunavyoona mechi ambayo tunaosalia ni ushindi tu unavyokwenda.
Wewe unadhani siri ni nini sasa ya huo ushindi ambao mnaupata?
Asili yani ndo tofauti na wachezaji wetu ambao wanavyo kocha anavyowatumia, jinsi wanavyokwenda ndio hivyo hivyo.
Na wewe pale Yanga Afrika unadhani ni mchezaji gani ambaye anaongeza utamu? Maana yake ni kama chumvi anaifanya Yanga iwe ya moto.
Mayele na mzake Baikiza, yani hao hana tatizo.
Wewe unajua Mayele akifunga huwa anafanya nini?
Mayele unafanya yani hamna wasiwasi kabisa ni.
Alafu mwishoni pale anafanyaje? Mwishoni pale.
Mwisho hata hamna.
Shukrani sana.
Poa.
Tumemsikia pia naye maoni yake ambayo ameweza kutupatia kuhusiana na habari hizo za leo. Sawa, amezungumza na Rasta pia hapa, ametupa kidogo maoni yake kuhusiana na hilo. Kutokea maeneo ya Manzese hapa Dar es Salaam, tumesoma vichwa vya habari za magazeti ya michezo ambayo yameandikwa kwa wino mzito asubuhi ya leo Machi mosi. Mimi ni mwamuzi wa kati Oscar Nixon Kembo, nyuma ya kamera ni Albert Mringo. Endelea kukaa karibu na Mpenja TV, usisahau kusubscribe. Unaendelea kuwa mtu wa kwanza kuzipata zote habari kubwa za michezo ambazo tunakufikishia kutokea nyumbani Tanzania na kwenye uga pia wa kimataifa.